Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo mimi nafikiri sikutakiwa kuzungumza chochote kwa sababu kwangu mimi leo ni siku ya furaha. Ni historia kwanza kwa mazungumzo yaliyofanyika kati ya serikali na BHARTI AIRTEL yamechukua zaidi ya mwaka mzima. Wapo waliodhihaki, wapo waliocheka, wapo waliojua hiki hakiwezekani, lakini ninafikiri hao wote waliotutakia mabaya Mungu amewaumbua. Kwa sababu mazungumzo haya yamefikia mwisho. Fedha zitakazokuwa zinalipwa bilioni moja moja kila mwezi, maana yake kwa mwaka ni bilioni 12. Kwa miaka mitano, kwa hesabu za haraka haraka, ni bilioni 6. Ukijenga vituo vya afya 500 500 kama vile vilivyojengwa, maana yake ni vituo vya afya 120. Ukijenga vya milioni 400 400, maana yake ni vituo vya afya 150. Kawaida wakina baba, wazazi, wazee 150 vituo viko pale ambapo vina kila kitu. Ni ukombozi wa hali ya juu. Kwa hiyo kitendo hiki kwangu mimi naona ni kitendo ambacho kimeshikwa mkono pia na Mwenyezi Mungu wetu. Lakini si hizo tu hela zitakazokuwa zinaingia, zile dividend zitakazokuwa zinapatikana, kwa sababu tangu serikali nafikiri kuwa na karibia miaka karibu 10 na ngapi, 19, 10 na ngapi, 10 na ngapi ninyi mnaojua, 19. 9, serikali haikupata hata senti 5. Hatukupata dividend yoyote. Huo ndio ukweli. Sasa kwamba katika miaka ile nyuma hapakuwepo wataalamu kama tulikuwa na 40%, lakini bado hatukupata hata senti 5 miaka 19. Lakini pia tukabandikwa deni ambalo tulitakiwa tulilipe la bilioni 930, almost trilioni 1. Tumeingia mazungumzo kati ya AIRTEL na ninyi wa Tanzania wazalendo, mkifanya mazungumzo usiku na mchana, mkitumia elimu yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu, mazungumzo yakafikia mahali mkakubaliana.
Nawapongeza ninyi, nawapongeza sana AIRTEL. Nampongeza sana pia ndugu Sunil Mittal, ana moyo wa pekee wa Kitanzania kabisa. Hakusikiliza ushauri wa wengine walipokuwa wanampa. The best arbitration ni ile alijua anaweza akashinda arbitration kule, huku tukaifuta kampuni, na nilikuwa nimejiandaa kwenye hilo. Lakini baba huyu, you are really, you know how to conduct business. You are really a business oriented person. Tumeingia kwenye mazungumzo mpaka amekubali kwamba ninyi wa Tanzania mnachokizungumza ni kweli. Sasa tunawaongezea share kutoka 40 mpaka 49. Lakini pia haya madeni ya bilioni 40, bilioni 930 tunayafuta. Lakini tena tutaanza kulipa bilioni moja moja kila mwezi kwa miaka 5. Lakini pia dividend tutaanza kuwalipa faida tutakazokuwa tunazipata. Lakini tena tunakuchangia dola milioni 1. Sikutaka hii dola milioni 1 ingie kwenye mfuko wangu. Ningeweza nikanyamaza nikamwambia weka kwenye akaunti yangu mahali fulani. Ndio viongozi wengi wanafanya. Nikasema hii hela itowe hadharani, ikajenge hospitali ya wananchi, ikawahudumia Watanzania pale makao makuu ya Dodoma. Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa kutoka moyoni ninashukuru sana. Nakushukuru sana Bwana Sunil Mittal na watendaji wako wote, lakini nawashukuru sana timu ya Profesa Kabudi. Ninafahamu ukishakuwa kiongozi na ukifanya mazuri katika nchi hii lazima utukanwe. Nilikuwa na watch napata bungeni, umetupa hasara nini nini. Unajua wanafikiri wengine kwamba ninakutayarisha kama rais rais hivi. Rais hatayarishwi, analetwa na Mungu. Kwa hiyo utatukanwa tu, ukifanya mazuri katika nchi utatukanwa. Lakini nakwambia ukitukanwa kwa haki, Mungu atakusimamia na mimi nitakusimamia. Kwa hiyo nawapongeza sana hii timu.
Subscribe MCL Digital.